Ninataka nizungumzie vitu vya rohoni, na kama ukiweza kuvielewa utaweza kufanya vitu vyovyote unavyovihitaji vionekane. Umenielewa? Sasa nataka nianzie na mstari mmoja kwanza, ambapo Yesu alikuwa anazungumzia vitu vya msingi katika kitabu cha Marko sura ya 3 tanzia mstari wa 20. Mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na nini? Amerukwa na akili. Na waandishi walishuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa nini? Huwatoa pepo. Akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Swali la kwanza hilo, eh? Awezaje shetani kumtoa shetani? Awezaje mzinzi kumwombea mzinzi aache uzinzi? Kuna mtu ananielewa? Hiyo nimeweka tu mwenyewe kukupa mfano, haiko humu. Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, weka hilo neno nafsi, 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 ni msingi sana. Anasema na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kufanya nini? Kusimama. Yesu anaongelea nafsi hapa. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba, familia, nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kufanya nini? Kusimama. Sikiliza, Yesu hapa amerudi kwenye nafsi, anazungumzia nini? Anazungumzia nini? Nafsi. Lakini huko tunaona kuna mapepo yametoka, kuna watu wamepona, na Mafarisayo wanasema kwamba kwa mkuu Beelzebuli, mkuu wa pepo, anatoa nini? Yeye ameanza kuzungumzia kitu gani? Anazungumzia nini? Nafsi. Nisikilize vizuri, sikilize vizuri. Hapo ameanza kuzungumzia nafsi. Acha tuendelee. Anasema na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake, nafsi yake, shetani ana nafsi. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Na akasema 27, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba. Nisikilize sasa vizuri. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nini? Mwenye nguvu, na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nini? Mwenye nguvu, ndivyo atakapoiteka nyumba yake. Ishu imeanza hapa Yesu ambapo aliingia katika sinagogi akakuta mtu aliyefanya nini? Amepooza, akamponya. Na akaingia katika sinagogi akakuta mtu ana pepo, akapiga kelele na pepo akafanya nini? Akaondoka. Umenelewa? Mafarisayo ikaanza kuwachanganya, maana hawaelewi mambo haya yanatokea tokeaje, nguvu hii anatoa wapi, anafanya kitu gani kuweza mapepo yaweze kufanya nini, yakapiga kelele na kuondoka. Kuna mtu ananielewa? Lakini na wao Mafarisayo wamesoma Torati yote, Masadukayo na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wana sheria na Masadukayo walikuwa ni walimu neno. Kwa hiyo ukizungumzia Farisayo anajua kila mstari na tafasiri yake. Sijui kama mtu ananielewa, lakini kuna mtu ananielewa, lakini wanaelewa Torati, na ndio maana wakashindwa kuelewa huyu Yesu anasoma Biblia, Torati tunayofanya nini? Tunayosoma. Kwa nini haya yanatokea? Na ndipo sasa walipokosa jibu, akasema hapana, huyu hatumii hiki kitabu, bali kuna pepo anaitwa Beelzebuli ambao ndo mkuu wa nini?
Wa mapepo. Mkuu wa nini? Mapepo. Na kwa sababu ana roho ya mkuu wa mapepo, ndio maana anaweza akafanya nini? Akatoa. Na Yesu aliposikia hivyo akasema sasa wacha aanze darasa. Sema darasa. Haleluya. Akasema aanze kufundisha. Akasema shetani hawezi kumtoa shetani, hawezi kujitoa. Na akasema kama nafsi ikafitinika juu ya nafsi ile ile, ufalme hawezi kufanya nini? Akasema kama ufalme ukafitinika katika nafsi, katika nini? Ufalme ukifitinika katika nafsi yake, ufalme ule hauwezi kufanya nini? Kusimama. Hapa Yesu haongelei roho, anaongelea nini? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Yesu hapa hazungumzii roho, anazungumzia nafsi. Nanyi mtapokea nguvu atakapoajilieni nani? Nataka nizungumzie Roho Mtakatifu kwa mapana yake. Kwa nini Yesu anazungumzia nafsi? Ambao wanakuja kwenye masomo siku ya Alhamisi wanaweza kanielewa anazungumzia nini. Nafsi kwa wasomi naweza nikasema ni data. Ni nini? Data au taarifa au nini? Taarifa au akili. Akili inayokufanya ujifanye nini? Ujitambue. Ni kitengo ambacho kiko ndani ya nini? Ya roho. Ni kitengo, lakini ni roho ile, lakini ni nini? Ni nini? Ni nini? Kitengo ambacho kiko ndani ya roho. Roho bila nafsi haiwezi kufanya kazi. Lakini waweza kuwa na nafsi usiwe na nini? Wanyama hawana nini? Wanyama hawana nini? Wanyama hawana roho. Wana nini? Ndio maana wakifa maana yake hawarejei tena. Ni kama nyoka yule, shetani ndo aliingia ndani yake. Ndio maana akaitwa joka yule wa nani? Joka yule wa kale na kale wa zamani, ambaye ni nani? Ni Ibilisi. Alipoingia ndani ndo nyoka akaanza kunena. Twende kwenye Roho Mtakatifu, au sio? Nimekwambia nafsi maana yake ni nini? Ni taarifa. Ndio utambuzi wako. Ndio kumbukumbu yako. Ndio kumbukumbu yako. Hivi unajua mambo yote unayofanya ni yale ambayo uliyaweka ndio unayakumbuka. Kuna mtu anaelewa? Lakini yote unayofanya ni yale ambayo yako ndani ambayo unaweza ukafanya nini? Ukayakumbuka. Maana yake hiyo ni ndio nafsi yako. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Ninaeleweka? Hiyo ni nini sasa? Hiyo ndo nini? Hiyo ndo nini? Unaweza ukaielezea nafsi namna hiyo. Na kama ni taarifa, maana yake ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Ni ulimwengu wa nini? Inasema kwamba mwezi wa 6 malaika Gabrieli alikwenda kwa nani? Kwa Mariamu. Akasema, tazama umepata nini? Neema machoni pa nani? Pa Mungu. Utachukua mimba, utazaa mtoto wa kiume na utamwita jina lake nani? Emanueli. Maana yake Mungu yuko pamoja. Maana yake ni nini? Ni nafsi. Ninaeleweka? Hiyo ni data imetumwa kwenda kuwekwa ndani ya Mariamu, kwamba haya yawe mawazo yako kuanzia nini? Kuanzia leo, kwamba utachukua mimba na utazaa. Lakini kwa sababu ndani yake kulikuwa taarifa hiyo haimo, kiutamaduni yeye anajua kwamba kuzaa mtu lazima uolewe, ukutane kati ya mwanaume na nani? Na mwanamke, ndo mzae. Akasema, litakuwaje jambo hili maana mimi sijui nini? Mume. Maana yake ndani yangu kwenye hiyo nafsi haiko, is not a part of my soul. Haiko. Unaniambia jambo ambalo kwangu halifanyi nini? Halipo.
Akasema usiwe na shaka, Roho Mtakatifu nguvu za yule ya juu zitakufunika na Roho Mtakatifu utapata mimba kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini nafsi imeshatumwa, data imeshafanya nini? Imeshatumwa, neno limeshafanya nini? Limeshatumwa. Roho Mtakatifu anahatamia, ndio linakuwa fanya nini? Linakuwa objectified. Ina maana ni hivi sasa, kushindwa kwako ni taarifa ulizo nazo au nafsi ulio. Si kama naeleweka? Ninaeleweka? Kutokupona kwako ni kwa sababu ya nafsi ulio nayo au taarifa ulizo nazo au nafsi ya taarifa ya magonjwa iliyoko ndani yako. Linapozungumzwa neno la uzima, inasema litakuwaje jambo hilo? Litakuwaje jambo hilo mimi kupona? Maana ndani yangu nimeambiwa kwamba nitakufa. Nitawezaje kupona? Si kama nazungumza na mtu. Ulimwengu wa roho is not complicated kama vile ambao tumefundishwa. Sio mpaka utetemeke hivi. Si unajua tumefundishwa kutetemeka, hiyo ni taarifa yako ulionayo tu. Yaani ni taarifa yako ambayo umewekewa. Lakini Yesu hajawahi kutetemeka akaponya mtu. Akamwambia nyosha mkono wako uwe simple. Namzungumzia Roho Mtakatifu, utaelewa mahala anapoenda na haitakuwa shida kwako kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa sababu mahusiano yetu na Roho Mtakatifu yamekuwa magumu. Kwa sababu gani? Tuna picha ya Roho Mtakatifu, tuna picha ya taarifa ya Roho Mtakatifu ambayo ni wrong. Na ndio maana ukiingia kuomba kama haujatetemeka au unaona kwamba leo uwepo wa Mungu ulikuwa uwepo wa Mungu upo, huo unalia au unacheka, Mungu yupo kabla hujalia, kabla hujacheka, yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na mtu? Nazungumza na mtu? Ninaongea Roho Mtakatifu katika kina kingine kabisa. Sasa akasema utazaa mtoto, na kweli alizaliwa kutokana na nini? Na taarifa. Na akasema kwamba huyu ndo atakayewaokoa watu na dhambi zao. Ina maana data imekuja automatically ikawekwa na kazi ya kufanya. Fikra za Yesu Kristo zilitumwa kutoka wapi? Kwa nini? Kwa neno. Na Yohana Mbatizaji ilipopelekwa taarifa kwa nani? Kwa nani yule mzee yule baba yake Yohana? Zakaria. Anasema Zakaria, maombi yako yamefanya nini? Yamesikiwa. Na dua yako imesikiwa. Utazaa mtoto wa kiume utamwita nani? Yohana. Atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Nisikilize vizuri. Atatangulia mbele ya Bwana kwa ajili ya kumtengenezea nini? Hiyo taarifa ilitumwa kwa nani? Kwa Zakaria, ikaingia kwa yule mama. Halafu Yohana, maana yake Yohana ilikuwa ni taarifa za kutoka wapi? Mbinguni na kazi yake. Ina maana nafsi ya Yohana ilitumwa kwa nini? Nazungumza na mtu? Nazungumza na mtu? Ninazungumza na mtu? Ilitumwa taarifa hiyo, ilitumwa. Na ndio maana hata wewe taarifa ya kuzaliwa kwako ilitumwa, na kuna kazi ya kufanya unatakiwa ufanye. Sio kila kazi unayofanya unatakiwa kufanya. Kuna taarifa ambayo Mungu anataka ufanye, uwe katika ulimwengu huu, sio kwa ajili ya kukopi, hapana. Kuna makusudi. Lakini je, unajua unatakiwa kufanya nini? Si kama naongea na mtu? Naongea na mtu? Asema atatangulia mbele ya njia ya Bwana, atashusha mabonde, ataangusha milima. Haleluya. Na Yohana alifanya kazi ile ile, ndio maana alikuwa mkuu. Alikuwa nini? Ngoja nitafute engo nyingine. Nitafute engo hii? Ngoja nitafute engo nyingine. Nafsi, taarifa. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo palikuwepo nini? Palikuwepo taarifa, palikuwepo neno. Naye neno alikuwepo kwa nani? Naye neno alikuwa hapo mwanzo palikuwepo neno. Naye neno alikuwapo kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani?
Ina maana Mungu huwezi kumtenganisha na mawazo yake. Huwezi ukasema neno bila kufikiria, bila kuwa na taarifa ndio useme. By the way, kusema neno ni mchakato wa taarifa na fikra ndio ufanye nini? Si kama mtu anaelewa? Si kama ninaeleweka? Ninaeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Hakuna mtu anaweza akatoka tu akasema neno hajalifikiria na hana taarifa. Neno lolote unalolisema maana yake ndo mawazo yako. Lakini una chanzo cha nini? Una chanzo cha nini? Ndio maana Mungu tunamuita Mungu kwa sababu hakuna aliyemfundisha chochote. Na ndio maana nasema kwamba Mungu akili yake ni kubwa kwa sababu hakuna aliyemfundisha. Yeye anajua vyote. Anaelewa vyote. Na ili kusudi tuwe na nguvu lazima tutumie mawazo yake na taarifa zake na tuseme taarifa zake. Mtu anaelewa? Lakini ina maana Yesu ndio maana akaitwa neno la nani? Akaitwa neno la nani? Maana taarifa ya nani? Mawazo ya nani? Nafsi ya nani? Naona kuweza kwa nini Yesu ni Mungu? Nilimuuliza mtu mwingine akashindwa kujibu Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Na haina shaka. Haina shaka kwamba Yesu ni nani? Lakini Yesu ni mwanadamu, haina shaka. Yesu ni mwanadamu 100% na ni Mungu asilimia. Tuanzie kwenye mwili, eh? Sawa. Kwa nini Yesu ni mwanadamu? Ni kwa sababu alibebwa katika tumbo la mwanamke na akazaliwa na mwili huu tulio nao. Umeelewa? Lakini aliitwa mwanadamu kwa sababu hiyo. Lakini taarifa zake ndani sio taarifa za ulimwengu huu. Nafsi yake sio nafsi ya ulimwengu huu. Umeelewa? Lakini mawazo yake yalikuwa ni mawazo ya nani? Ya Mungu. Taarifa zake ni taarifa za nani? Akili zake ni akili za nani? Ambazo ndo nafsi yake. Ndio maana Yesu hakutenda dhambi, maana ndani yake hakuwa na taarifa ya nini? Ya dhambi. Ni Mungu kwa sababu taarifa au data zile ni Mungu mwenyewe ambaye amefanya nini? Mungu aliazima ule mwili akaweka taarifa zake ndani. Anaitwa Mungu kwa sababu ya taarifa, neno, kuwaza na kufikiria. Ndio maana anasema kwamba mimi sitendi kwa nafsi yangu, lakini yale ninayoona kwa Baba ndiyo yanayofanya nini? Ninayatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitendi mawazo yangu, ninatenda yale ambayo amenituma. Ina maana fikra zangu ni za Mungu. Ndio maana yeye akaitwa neno, kwa sababu yeye ndio taarifa za Mungu, ni nafsi ya Mungu hapa katika ulimwengu. Ndio maana alifanya mambo makubwa yasiyowezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio maana Yesu alikuwa na nguvu. Sasa nirudi katika upande huu, au ngoja nikupe mstari mmoja hapa ili kusudi nikamilishe hiki ambacho nachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika Marko 3 mstari wa 35 anasema hivi. Marko 3 mstari wa 35 anasema hivi: kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye dada yangu na umbu langu na mama yangu. Umeelewa? Lakini umeelewa? Anasema hivi 3:35 anasema yoyote atakayeyatenda mapenzi ya nani? Ya Mungu, ya baba yangu, huyo ndo ndugu yangu, ndo umbu langu, maana yake dada yangu, ndo mama yangu.
Ndiyo tunaweza tukaelewana katika mwenendo. Anayefikiria kama anavyofikiria, lakini sio mawazo haya. Taarifa kutoka kwa nani? Kwa Mungu, ambaye ni neno la nani? La Mungu. Ina maana huyo atakuwa ndugu yangu, na kama ukiwa ndugu ya Yesu utaponya watu, utaitisha vitu, utasema neno likawa, utafanya lolote likawa. Maana ndugu katika damu, katika mawazo, utakuwa na nguvu ile ile kama aliyokuwa nayo Yesu Kristo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Acha niende kwa Roho Mtakatifu. Ufalme ukifitinika katika nafsi yake, ufalme ukifitinika katika nafsi yake. Hivi unajua katika kila ufalme una katiba. Kila ufalme una nini? Ina maana nafsi ya ufalme ni nini? Ni nini? Ni katiba, ni taarifa. Ndio nafsi ya nini? Ya nchi. Sasa Biblia ikisema nanyi mtapokea nguvu atakapowajilieni nani? Roho Mtakatifu, inamaanisha nini? Twende hapo eh? Twende hapo eh? Eh? Kuna mtu anataka kuelewa hapo? Ikisema nanyi mtapokea nguvu atakapowajilieni nani? Atakapowajilieni nani? Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea nini? Nguvu. Atakapowajilieni nani? Roho Mtakatifu. Nakumbuka Yesu kabla ya kusema neno hilo alifundisha wanafunzi wake kwa miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Ndio lile neno linasema kwamba haiwezekani mtu, anasema kwamba kuteka nyumba ya mtu mwenye nguvu isipokuwa na nguvu zaidi. Lazima uingie umfunge kamba, halafu ndio unaweza ukachukua vitu vyake ukatoa, halafu ile nyumba ukaifanya ya kwako. Yesu alipokaa na wanafunzi, maana ana nguvu, aliteka ile space yao, umeelewa? Lakini na kuanza kutoa vile vitu katika nafsi zao, zile taarifa za shetani alianza kufanya nini? Kuziondoa. Maana ana nguvu, alianza kuondoa kwa wanafunzi, akifanya nini? Akitoa maswala yoyote ya kutokuamini, akitoa maswala yoyote ya mashaka. Alipoona nyumba imesafika, imekuwa ya kwake na wamelielewa neno, hakuna doubt. Sasa akawaambia, sasa mtapokea nguvu atakapoajilieni nani? Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Nafsi ya Mungu na taarifa za Mungu zimekuwa za kwenu. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Utanielewa ninachokisema? Kwamba kwa sababu sasa ndani yako Petro mashaka yamefanya nini? Kutokuamini kumefanya nini? Maombi yamefanya nini? Ndio imekuwa ni taarifa za kwako ambazo ni taarifa za nani? Za Mungu. Sasa Roho ambayo ni nafasi, ambayo ndo ina akili au nafsi ya Mungu, itakapokuja kwako ndipo utakapopokea nini? Nguvu. Maana yake Roho Mtakatifu ni mawazo na akili za nani? Za Mungu. Unaona? Lakini Yesu alisema kwamba maneno ninayowaambia mimi ni roho na tena ni nini? Maneno ninayowaambia mimi ni roho na tena ni nini? Maneno ninayowaambia mimi ni roho na tena ni uzima. Roho Mtakatifu ina maana Mungu anawaza kitakatifu. Anawaza, ana taarifa za utakatifu. Kuna mtu ananielewa lakini? Ninaeleweka? Mungu, Roho Mtakatifu mawazo ya kimungu, fikra za kimungu. Ukianza kuzifikiria utakuwa na nguvu. By the way, nguvu ya mtu ni mawazo na fikra zake na taarifa alizonazo, ndipo anapokuwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hatuzungumzii nguvu ya mwili, tunazungumzia nguvu ya ndani ya kuhamisha milima, ya kuondoa masuala ya rohoni ambayo yako kinyume, kinachokufanya uwe na nguvu. Ukiwa na neno la Mungu, taarifa ya Mungu ndani yako, mawazo yako ndiyo nguvu yako, ndiyo utakatifu wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema Roho Mtakatifu ni kile mawazo unayofanya nini? Unawaza. Kwa mfano, Mungu aliposema kwamba Kamwe roho yangu haitashindana na nani? Na mwanadamu, kwa sababu yeye ni nyama, na miaka yake itakuwa 120, kwa sababu kila wazo analowaza yeye ndani yake ni ovu. Umeelewa? Lakini kila wazo analowaza ni ovu. Maana yake taarifa alizonazo ni taarifa za nini? Za dhambi. Hana taarifa ya kimungu na hataki kuchukua taarifa ya nani? Ya kimungu. Nisema kwamba je, ni habari gani ambazo mtakazoziamini? Umeshasoma hilo andiko? Nisema ni habari gani mtakazoziamini zitakawafanya watakatifu? Roho Mtakatifu ni akili, ni nafsi ya nani? Ni nafsi ya nani? Ya Mungu, ambayo ndio ilifanya uumbaji wote, ambayo ilifanya uumbaji. Akasema iwe nuru ikawa, akasema iwe nuru ikawa, akasema nuru ikawa. Hakutumia spana, hakutumia jembe. Unapokuwa na taarifa za kimungu ndani yako, zinachukua muda kufanya kazi. Nasema kwamba kwa sababu mbegu ikitupwa chini uwaga inakuwa, na pia utakatifu wa mtu uwaga unakuwa, na mafunuo yanaanza kuwa makubwa zaidi. Ile mbegu ikiota inakuwa. Umeelewa? Lakini unaposoma neno unaanza kulisoma kiroho, haulisomi katika mwili, unalitafasiri katika ulimwengu wa roho. Na ukilitafasiri katika ulimwengu wa roho ndio unaanza kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Nanyi mtapokea nguvu atakapowajilieni Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba mawazo ya Mungu yawe mawazo yako. Mungu ni mtakatifu, anavyowaza anawaza kitakatifu. Hajawahi kuwaza kushindwa. Mungu kwa Kiingereza anasema kwamba ni limitless. Sawa? Ni limitless. Endless in space. It is impossible to measure or to calculate God's space. He's limitless. Mungu hana mwisho. Na ndio maana sasa ukiziangalia hizi sayari, kama umesoma, hizi sayari zote ziko kwenye space. Umeelewa? Lakini ziko kwenye space. Ziko kwenye space. Dunia inazunguka katika muhimili wake, au sio bana? Lakini iko kwenye nini? Hiyo space ndio roho ya Mungu. Ndio Mungu mwenyewe. Ndio Mungu. Space ya Mungu haina mwisho. Na ndio maana Mungu huwezi kumpima. Na ndio maana ukichukua mawazo yake na wewe utakuwa unlimited. Utafanya mambo makubwa ambayo yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuwa na nguvu lazima uchukue taarifa za Mungu ziwe za kwako, lazima uzifikirie, lazima uziseme, lazima uzizungumze, lazima uzione katika ulimwengu wa roho. Ndipo utakapoamuru mambo yawe. Ndipo anaposema kwamba mkiwa na imani mtauambia huu mlima ung'oke, utang'oka, kwa sababu ndani yako hauna mashaka, una taarifa za Mungu. Utasema mlima ng'oka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukiwa na taarifa za Mungu utaiambia kansa iondoke, itaondoka, itakuachia katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa na taarifa za Mungu utaamuru mambo yako yafunguke, yatafunguka katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema Mungu atawafanya adui zako wapigwe mbele zako, wataondoka, watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika, maana taarifa za Mungu ni za kwako katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni wakati wa kanisa kusimama, ni wakati wa kanisa kusimama katika baraka, ni wakati wa kuchukua taarifa za Mungu ziwe ndani yako, ziwe mawazo yako, iwe fikira yako, iwe nyumba yako. Ulale kwa mawazo hayo, uamke kwa mawazo hayo katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mtu anainuliwa hapa, ninaona kuna mtu umeinuliwa katika jina la Yesu, ninaona kuna mtu umebarikiwa katika jina la Yesu, ninaona uponyaji. Oh, hallelujah. Ndio maana nasema kwamba nyumba ikifitinika hivi, unajua hata nyumba ina nafsi. Kila hapa kama umeoa, katika nyumba yako pana nafsi yako au mawazo yenu au taarifa zenu, hiyo ndo nafsi ya nyumba ile. Umeelewa? Lakini unajua watu tunamsingizia sana, si watu wachawi na nini, hawa hawahusiani na sisi, hawahusiani kabisa. Uwaga tunawaleta tu kwenye kutafuta excuse, lakini hatuna biashara nao. Umeelewa? Lakini wao wanapata nguvu kama una taarifa zao, watakuja. Kama una taarifa zao, kama una kahirizi, una taarifa zao.
They will come for you. They will come after you. Lakini kama huna taarifa zao, huwezi kuchangamana nao. Ni ulimwengu wa aina hizi ambao hauchangamani. Ukiona familia inavurugika, ina maana katika familia hiyo pana nafsi au pana taarifa ambazo sio sahihi. Pana taarifa ambazo sio aidha kwa mmoja wao. Ina maana wana mgongano wa mawazo, pana ugomvi, hawako pamoja. Ili kusudi familia ile iwe na furaha, haihitaji kuwa na utajiri mkubwa, haihitaji kuwa na magari ya thamani. Unachohitaji ni taarifa sahihi katika familia yako, na baada ya taarifa sahihi mambo yote mazuri yatazaliwa katika jina la Yesu Kristo. Maana mtakuwa katika same page, mtakuwa katika line moja. Unakuta familia, mke ana taarifa zake, mume ana taarifa zake, ni confusion. Lipi ni lipi sasa? Lazima nafsi iwe hii ya familia, lazima iwe na nafsi hii, lazima iwe na nafsi hii, na nafsi hii itoke kwa mzee, maana ni kichwa. Mama achukue mawazo yale yawe ya kwake, anaweza akaboresha akaweka nyama pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akakatakata nyama ambazo zimezidi, hii tupunguze kwenye nafsi yetu, tutoe hii, tutoe hii, anaishape. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu inageuka kuwa nafsi ya familia. Ni kuhakikishia watu hao wakifikia mahala pa kupatana, shetani hana uwezo wa kurudisha nyuma. Hata kama ni utajiri wataupata, hata kama chochote wanachotaka watapata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh, hallelujah!
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.